Ukitaka kujua unampenda Mungu, jiangalie akili yako inatumika wapi zaidi, muda wako unatumika wapi zaidi, mali yako inatumika wapi zaidi. Utagundua unapenda Mungu au la. Na ndio maana Musa aliambiwa hivi na Mungu, kitabu cha Kutoka 25 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema Bwana akamwambia maneno haya Musa, akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli, utatwaa sadaka yangu kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, utatwaa sadaka yangu kwake. Mungu alijua hana sadaka kwa kila mtu, na ndio maana hata mlioko hapa mtatoa sadaka, lakini sio zote ni za Mungu. Sadaka ya Mungu ni ile ambayo mtoaji moyo wake unampenda Mungu. Tendo lolote, narudia tena, hata tendo lako la kuja ibada kama halijatokana na moyo wa kumpenda Mungu, ni mtumwa ndani ya tendo hilo la ibada. Na ndio maana utachunguza sana saa yako, mbona tumekawia, mbona tumeimba sana? Kwa sababu wewe hupendi, unatafuta sala ya mazishi, hupendi Mungu. Haleluya, haleluya. Na tutajuaje una matendo usiyoyapenda? Tutakutana na manunguniko. Ndio maana waliosukuma uwanja wa taifa hawajanungunika, lakini wewe yale unayoyatenda bila kuyapenda huwa unanungunikia hayo, kwa sababu Biblia inasema vizuri, upendo huvumilia, asiye na upendo havumilii. Kanisa la Mungu, haleluya! Wanaompenda Bwana, pigie Yesu makofi mazuri, pigie Yesu makofi mazuri. Na ndio maana utashangaa sana. Kuna watu wenzako wanachemka, wanamsifu Bwana, wanayempenda, wewe unashangaa shangaa, unasema hii ni mpya hii. Mbinguni hatubatizi, mbinguni hakuna kipaimara, mbinguni kazi ni moja tu, ni kusifu, ni kusema mtakatifu. Sasa unategea kusifu duniani, una mpango wa kwenda mbinguni nini? Eti kanisa letu halisifu, kanisa lenu kama halisifu, mbinguni tutasifu. Mwambie mchungaji abadilishe mawazo. Nenda ofisini kwa mchungaji muulize, mchungaji, unasema mapambio na sifa kwenye ibada hayaruhusiwi. Mbinguni kuna kukatua, kuna kipaimara, kuna kunywa ushirika. Akupe andiko linaloonyesha mbinguni pengine mtakuwa na jumuiya. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo tunapozungumzia upendo tunazungumzia hiyo. Sasa tuangalie upendo wa Mungu. Tuangalie kidogo upendo wa Mungu. Kitabu tulichokisoma, na kama hukutegea kipaimara na kama hukutegea Sunday school, nitakutajia ule mstari ambao tunausomaga kwa kichwa. Si unafahamika? Mstari wa upendo wa Mungu. 1, 2, 3, twende. Kwa maana jinsi hii Nipigie makofi kama unadhani umepatia. Kama hujapatia uwe mzalendo tu, usijipongeze. Huo ni upendo wa Mungu. Na kwenye Biblia wenzetu, kwa sababu Agano Jipya limeandikwa Kiyunani, huo upendo unaitwa agape. Huo ni upendo bila sababu. Ulikuwa mchafu, ulikuwa hufai, ulikuwa mbaya, Mungu akapenda ulimwengu. Na ndani ya upendo wa agape ndio hiyo unaosikia, je, si Mungu anayeleta jua kwa wema na wabaya? Je, si Mungu anayeleta mvua kwa wema na wabaya? Jua hili hili wewe unamtukuza Mungu, jua hili hili wengine wameanika tunguli zao zikauke. Je, si Mungu anayetoa ajira kwa wema na wabaya? Ajira hizi hizi wengine wanampa Mungu zaka, ajira hizi hizi wengine wanaonga watoto wa shule. Upendo wa Mungu wa agape huu kwa lugha nyingine unaitwa cha wote. Haleluya! Kila mtu anapata neema Na ndio mahali neema ya Mungu imezaliwa, na ndio mahali Yesu amekuja. Tumeokolewa kwa neema, kwa sababu ni ndani ya upendo wa Mungu. Sema amina. Amekupenda, ametoa maisha yake, amekufia msalabani. Ndio maana wewe katika sura la faili la mbinguni, wewe umeokolewa tayari. Hakuna Yesu atakayekufa tena msalabani. Umetangaziwa msamaha, umeshapendwa. Yesu ameenda Golgotha kwa ajili yako. Huo ni